Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update hii bwana, ni ya moto na imewashangaza na kuwagusa watu wengi sana. Kwanza kabisa tunaweza kusema kwamba hiki ni kitu ambacho ni very inspirational, yani ni kitu ambacho kina wa inspire au kinawapa hamasa vijana wengi sana ambao wanaendelea kuhustle. Tumeona Harmonize bwana akiwa anafanya vitu tofauti tofauti akiwa kama msanii. Tumeona kwamba amekuwa na maendeleo ya hapa na pale kama vile kununua magari mengi tu ya kutembelea na mengine kugawa kwa watu wake wa karibu, lakini pia vile vile Harmonize bwana amekuwa na mjengo, ana mjengo wake bwana anaujenga huko Mivumoni kama mwenyewe alivyotangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story yake. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Harmonize alishawahi kupataga brand deals kama nakumbuka vizuri, na moja kati ya brand deal ambayo alipata endorsement ilikuwa inahusiana na issue ya sigara, kampuni ya sigara ambayo iliona kwamba Harmonize ni mtu sahihi kabisa kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye anavuta vile vile sigara. So baada ya Harmonize kufanya nao kazi bwana, tujaona kwamba akiwa katika deal lolote lile la kampuni kubwa kama hizo, lakini sasa ameamua a make his own moves, yani ameamua sasa atengeneze business yake yeye mwenyewe. Na jinsi gani anafanya hivyo bwana, ni kwamba Harmonize ameamua anaanza kutafuta jina, kudesign jina na vitu vingine kama hivyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kufanya kitu, anataka kufanya kitu. Yani Harmonize bwana anataka aingie katika swala zima la biashara, na sio biashara hizi ndogo ndogo, yani small scale trade. Hii ni large scale in a long run, yani maana yake ni kwamba hapo baadaye inaweza ikamnufaisha vizuri mno kijana huyu hapa Harmonize, kutokana na hii idea ambayo amekuja nayo, akiwa kama yeye mwenyewe tu ni kama tangazo tayari la sigara. Hivyo basi akiwa na kiwanda cha sigara, basi itakuwa ni mambo yatakuwa ni moto kweli kweli, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Harmonize ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana, hususan hata signature move yake ya kukohoa imekuwa ikiwavutia watu wengi sana. So kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Harmonize ameweka maneno hapa. Kuna video ameposti ya kijana akiwa anavuta sigara alafu anakohoa. So Harmonize naye pia akafanya the same thing, akaiposti hiyo video alafu akaandika hapa chini kwamba I'm still thinking, nahitaji brand yangu ya sigara na mimi naamini dunia nzima itavuta. Yani ni kwamba Harmonize bwana anafikiria kufungua kiwanda sasa hivi, anahangaika kwanza na idea au jina, logo na maandalizi hapa na pale kuhusiana na brand yake hiyo ya sigara ambayo anataka kuifungua hivi karibuni. Na yeye mwenyewe pia akaja akaandika kuishia hapo, akaandika tena kwamba I need a nice name and design for my cigarette brand, maana kila chocho kila mtu anakohoa. Bwana Harmonize ameona kabisa kwamba kwa upande wa yeye tabia ile ya kukohoa na vitu vingine kama hivyo imekuwa ni moja kati ya influence kubwa sana kwa watu tofauti tofauti ambao wanatamani kuwa na maisha kama hayo. So kuna page nyingi sana leo bwana zimeandika kuhusiana na hiyo habari na maoni pia yamekuwa ni mengi. Ngoja kwanza tuangalie caption za hizi page and then tuingie katika upande wa maoni katika comment section. Kuna mtu mwingine anasema bwana, sasa hii dunia gani anaizungumzia Harmonize? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Chikuma Story anasema bwana, kwenye swala la zima kuna swala zima la sigara simpingi, maana ndio jambo analoliweza zaidi kwa hivi sasa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, sasa haya sasa sijui dunia gani Harmonize alikuwa anamaanisha, lakini kuna page hapa ameandika kwa urefu kidogo, ameandika kwamba bwana, star wa muziki wa Tanzania Harmonize amesema kuwa bado anafikiria jina la brand ambayo ana mpango wa kuianzisha, ambayo brand hiyo itakuwa inahusiana na mambo ya itakuwa inahusiana na mambo ya swala zima la sigara. Bwana akaendelea kusema kwamba kupitia Insta story yake star huyo anadai kuwa anaamini kwamba akiitambulisha biashara yake hiyo ya sigara dunia nzima itavuta. Bwana, hivyo ndio hali ilivyo, ni kwamba Harmonize bwana anakusanya idea, mtu yeyote yule anaweza akamcheki akampa idea kwamba kampuni yake hiyo ambayo anataka kuianzisha ya sigara iitwe jina gani. Okay, kuna official mtani hapa amesema bwana Harmonize amepata kwamba okay, Harmonize anasema kwamba akipata brandi yake ya sigara anaamini dunia nzima itavuta. Mambo hayo. Bwana ni mtu ambaye Harmonize ni mtu ambaye anajiamini na anaojua kabisa kwamba ana potential kubwa sana katika game ya Bongo Flava na hata Afrika na hata watu wengine kibao ambao wanamfuatilia almost duniani kote. So Harmonize amesema kwamba ana mpango wa kufungua brandi ya sigara. Unahisi kwamba ni biashara ambayo ataiweza, ataimudu, itampa mafanikio au atafulia? Utaweka maoni yako. Lakini pia vile vile baadhi ya maoni mengine hapa ambayo ametolewa na wadau, nataka kusomea hapa baadhi ya maoni ambayo wadau wameyatoa. Kwa mfano hapa anaitwa Chuga Comedy amesema kwamba bwana haki akituwekea wajuba mpepe ndani ya sigara zake itapendeza zaidi. Watu wote kila siku kitu cha konde chenye dawa ya chuga tu. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Salmini Msafi anasema bwana ile TV na redio vipi, mgawa nao umeishia wapi? Watu wanamuuliza. Harmonize alisemaga kwamba anataka kufungua televisheni na redio, lakini tunaona kimya mpaka leo. Na pia vile vile kulikuwa kuna mpaka mgahawa ambao unagawa vyakula kwa watu ambao wana uhitaji huko mtaani, na kwenyewe pia tumeona ni kimya. Kuna mtu mwingine anasema bwana da, bwana huyu jamaa ana kiki sana. Kuna mwingine anasema da, hiyo brand labda aite kikohozi. Wanaitwa C Chengula. Kuna mtu ambaye anaitwa It's Official Tarik anasema bwana huyu ni Hamo Mimoshi. Kwa hiyo brand yake aite Hamo Mimoshi. Okay, kuna mtu mwingine hapa, huyu hapa anaitwa Big Konde amesema kwamba bwana tunataka design na neno ya cigarettes. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana tunataka jina, watu tuchangieni maoni, jamaa piti na jina. Henry Kichungu anasema bwana kiukweli atavuta yeye na familia yake hizo sigara kisha zitengeneza. So hayo ni maoni ya wadau. Unajua kwa nini amesema hivyo, labda amwamini Mtanzania mwenzie au ni namna gani vipi, lakini it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa yameenda kuhusiana na hilo swala la Harmonize kugusia kwamba ana mpango wa kufungua kiwanda chake mwenyewe. Bwana Harmonize ana mpango wa kufungua kiwanda chake mwenyewe cha sigareti. Kwa mtu hapa anaitwa P Maganzi anasema kwamba bwana hapo aipe jina yao yao. Island Bravo anasema bwana kiukweli huu mzunda anaovuta unampeleka mbio. Kuna mtu hapa anaitwa Sofia Dios Dream Sellers anasema kwamba bwana kiukweli Hamo angeita hiyo brand yake Hamo hivyo hivyo. Fadhila Ngandi anasema bwana hata mimi pia nitavuta hiyo ko. Bwana, so ukiwa kama mdau unahisi kwamba jina gani ambalo lingefit sana katika biashara ambayo anataka kuifungua Harmonize hivi karibuni, ambayo ni biashara yake yeye mwenyewe akiwa kama businessman, sasa kutoka kwenye issue ya musician mpaka kwenye biashara. Ameuliza watu ni jina la brand yake ya sigara unahisi kwamba ipewe jina gani? Kwa ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Unahisi kwamba jina gani litafiti zaidi kwa kazi ambayo inakuja hivi karibuni kutoka kwake Harmonize baada ya kuamua kuja na kiwanda cha kutengeneza sigara. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.